Another time, another day, tunakutana tena kwenye ENewz ya EastAfricaTV, zile story zote kubwa Afrika Mashariki, Bongo, Mbele, Nigeria, wapi, China, Vietnam, Ufaransa, Ujerumani.
Bila kusahau nyuma pia. Story pia kutoka nyuma.
Of course, popote pale ambapo wewe ni unazihitaji zile habari za burudani kutoka sehemu tofauti duniani, unazipata kwenye ENewz ya EastAfricaTV, of course, with your boy Sammy Sago right here.
Shortback. Aha. With your girl Suzy, karibu sana bwana. Pia asante sana kwa Timeless Salon. Always waga wanasimamia mpango mzima wa muonekano wangu. As you see my hair, leo niko na kiduku fulani vya amazing kizuri kabisa.
Check.
Hey, kama cha nani? Pogba. Pogba ana kiduku bana. Eh bana, asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga.
Okay.
Pia wewe unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote huko kwa jina moja tu la Timeless TZ.
Chura, chura, of course, usikose zile story kubwa katika habari za burudani. Tuko leo na manager wa Harmorapa, namzungumzia Irene Sabuka, ambaye yeye anafunguka juu ya kumtimua Kiloriti, msanii mpya ambaye amemsajili hivi karibuni na kumfanyia bonge moja la video, lakini pia Kiloriti naye mwenyewe anaya kusema kuhusiana na kutimuliwa usiku wa manane.
How?
Stay tuned for that.
Niliomba sana msamaha, lakini mimi sikujua kuwa hadi upige magoti ndio usamehewe.
Msamaha sio mpaka upige magoti kwa yeye anavyoendelea kuongea, sawa?
Lakini pia HK, right?
HK, yes, manager wa Snura, naye anazungumzia bifu kati ya Snura na Shishi Baby.
Na Shilole.
Iwapo Shilole atakuwa yuko tayari kufanya kazi na Snura, tunamkaribisha kwenye kwetu tuje tufanye naye kazi. Sisi muda wowote tuko tayari, hatuna tatizo na Shilole.
Hivi karibuni walifanya show kwenye jukwaa moja, nasikia walinuniana, hakuna hata salamu zilipita kati yao.
Kila mtu anavimba, kila mtu anavimba.
Is that true, yo? Stay tuned for that. Lakini pia Isha Mashauzi, shauzi la dunia nzima. Kuna mashairi yamesikika kwa chini kwa chini na kama amemlenga Khadija Kopa. Tumezungumza naye juu ya hilo kwenye ENewz ya EastAfricaTV.
Rais Magufuli aamrishe kila mtu ambaye anaongea awe analilipia neno lake.
Stay tuned for that. Ni time ya KKM.
Kutoka katika mitandao.
Busy putting a smile on your face muda huu, of course tunahakikisha kwamba zile video zote za vituko, zile video zote ambazo ziko na kupa raha, zinakupa masmile, tunaziweka kwenye show muda kama huu. So kwenye KKM leo tumekuwa tagged na shabiki ambao yeye ameona kwamba ni mzuka kidoma kama ataweka hii video ambayo ni kituko kidogo kwenye TV yako ili na wewe pia uenjoy. So enjoy your KKM.
If you like, as I'm going to drop you in school, fool yourself. Hey. Useless of let your friend use your head.
Papa.
I've told you always be smarter.
Hey, Papa, see my friend, my friend, my friend.
Is that not John?
Yes, it is the one, the one.
These are the kind of friends I want you to keep. Come on, boy. Come on, boy.
I know.
Let me drop you.
Hey, Ade, Hey!
How's your father? Is there a problem?
Demonic esophagus. Oh my. Ade, so this one you have been soft. Ade, can you taste it? Okay. Oh, hold on.
Let's go to school.
No, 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 it's okay. Just drop me.
In school?
No, I will walk. I will walk. Ade, if you want to leave to 30, follow me.
Wow.
Hey.
Your friend is mean.
Papa, you're the one that is mean.
Don't keep this kind of friends.
It's you, Papa.
Wow.
Alright, lakini pia kwenye shortback yetu ya leo bwana, kuna yule kigogo ambaye alikuwa anatoka na Wema Sepetu, Wema Sepetu, ambapo unaambiwa kwamba kipindi hicho alimuongaga Kajala gari, wakati kumbuka kwamba kipindi hicho Wema na Kajala walikuwa ni watu ambao wako karibu sana, my best friends.
True that.
So inakuwaje kwamba katoka Wema kaenda kwa Kajala, au ndio malove mahaba ni huo?
Best friend ukageuka kawa nini? Tunayo hii story yote kwenye ENewz Shortback. Enjoy.
Nataka nikwambie kwamba mimi kazini nimepandishwa cheo, lakini pia mshahara wangu umeongezwa. Hivyo ningependa turudiane tuwe kama zamani. Tafadhali nakuomba sana.
Okay. Mimi itabidi nichunguze. Nikiona wewe unaongea ni ya kweli, basi mimi sina tatizo.
Hii ni ENewz Short Back. Machi 29, 2014. Madai mazito kwa nyota wa Bongo Movie Kajala Masanja aliyedaiwa kuhongwa gari kwa kigogo aliyekuwa akitoka na Wema Sepetu. Kwa mujibu wa habari hizo ambazo zipo hadi kwenye mitandao ya kijamii haswa Instagram, Kajala alinunuliwa gari hilo aina ya Toyota lenye rangi ya bluu iliyoiva wiki mbili zilizopita mara baada tu ya kutua Bongo akitokea nchini China ambapo alikwenda kwa mambo yake binafsi. Wasambaza taarifa hao walidai kuwa kigogo huyo ni yule Clement ambaye aliwahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Miss Tanzania 2006-2007 Wema Sepetu. Mpashkunata aliyezisambaza stori hizo kwenye moja ya gazeti la udaku alidai kuwa bifu la Wema na Kajala lilitokana na Clement Alipoachana na Wema akatua kwa msichana anayeitwa Naima, lakini akaona bado hapati mautamu anayoyataka hadi akaamua kujibwaga kwa Kajala. Wema alipogundua ndio akaamua kumnunia Kajala na kuanzisha ushosti na Aunty Ezekiel. Umbea ulivuma zaidi kuwa kigogo huyo alifulia kabla hajabwagwa na Wema Sepetu. Hivyo alivyoupata mkwanja tena ilimbidi amnyooshe Wema kwa kujimwaga kwa Kajala Masanja. Bwana we, hii ni ENewz Short Back. Call me Mtaki Gamba.
Lakini pia nilikuwa na ombi jingine, nilikuwa naomba uachane na yule kijana yule mweupe yule. Tafadhali, ananiumiza sana, ananitesa.
Sawa. You just give me 2 days. Nione kama hayo unaongea ni ya ukweli. Kama ukweli mimi sina tatizo, nitaachana naye tu.
Nitashukuru sana.
Aha, sasa hivi ni time ya kukupa yale mastori ambayo yametrend ndani ya Bongo Bongo Dar es Salaam. Na anayetufungulia story yetu ya leo ni mtu mzima HK. E bwana, kumekuwa kuna tetesi kwamba Shilole pamoja na Snura hawako sawa. Yaani design kama kila mtu anavimba akikutana na mwenzake. Kwani kitu gani? Kwa hiyo utaniambia nini labda?
Of course, hivi karibuni bana palikuwa pana story kwamba amefanya show moja ya Zanzibar na kwamba of course Shishi alikuwepo pande zile na timu yake, Snura pia pamoja na manager yake HK alikuwepo, na nasikia kwamba hawakusalimiana.
Yes. Snura naye timu yake.
Nyie mpo kwenye show moja, backstage moja, full kuvimbiana kama vile muonani na issue zingine kama hizo.
Kabisa. Hamsalimiani. Tutawezaje kuipeleka Bongo Flava mbali kwa wasanii wa kike kama ndio hivyo kila mtu anavimba?
Eti
Mimi nafikiri bifu ya Shilole na Snura zinatengenezwa na wa mashabiki wenyewe, kwa sababu ni watu ambao wote walitoka kwenye Bongo Movie wakaja kwenye mziki wa Bongo Flava. Alianza Shilole, akaja Snura, wote wakatusua. Walitusua kipindi ambacho ni kipindi kimoja. Yule anatoa ngoma yake ile Paka la Baa ina hiti, Snura anatoa Majanga ina hiti. Kwa hiyo wakakutana kwenye game. Kwa hiyo watu wakawa wanawafananisha kutokana na walipotoka. Lakini sio watu ambao wana beef eti kifikia kwamba hawaongei, sio kweli. Mara kibao naona Snura na Shilole wanaongea, mara kibao.
Hatunaga klabu huku kwetu vigodoro, hatunaga tabu maji yetu ya kandoro, tembele limepandwa kwenye mtalo wa choo.
Mimi kama manager sijawahi kufikiria kitu kama hiko hata siku moja, kumweka Shilole na Snura kwenye nyimbo moja, sijawahi kufikiria, lakini ni idea nzuri sana ndugu mtangazaji. Tunaweza tukaifanyia kazi iwapo upande wa pili utakubali. Mi upande wangu hauna tatizo lolote. Muda wowote mashairi yamejaa kwenye kichwa cha msanii wangu, mashairi yamejaa kwa meneja wake. Kwa hiyo muda wowote ambao Snura, iwapo Shilole atakuwa yuko tayari kufanya kazi na Snura, tunamkaribisha kwenye kwetu tuje tufanye naye kazi. Sisi muda wowote tuko tayari, hatuna tatizo na Shilole, kila kitu kiko sawa, japokuwa mashabiki ndio wanatengeneza hivi vitu, lakini sisi hatuna tatizo kabisa.
Uswazi kwetu TZ wala sioga, na kuna watu hawafai, hao wanajitapanya. Uswazi vituko, watu wanalana, analaumu TANESCO wakati umeme hana. Tuna enjoy Uswazi kwetu pa ukweli, tuna mziki wetu unaitwaga Kisingeli. Wesisco Kiduku.
Kiloriti ni mmoja kati ya wasanii ambao amekuja vizuri sana kwenye industry ya muziki nchini Tanzania, lakini pia juzi kati hapo aliachia ngoma yake akiwa chini ya usimamizi wa yule meneja wa Harmorapa, hapa namzungumzia Irene.
Sabuka.
Yes.
Well, wiki hii tumepata taarifa kwamba Kiloriti ametimuliwa na yeye kwa mujibu wake anasema kwamba ametimuliwa usiku wa manane, of course, baada ya kumkosea heshima meneja wake na kuomba msamaha.
8 usiku au?
Point ambayo ana insist hapa Kiloriti ni kwamba ye kaomba msamaha, umeona bana, baada ya kufanya hilo kosa, so hakutegemea kutimuliwa usiku wa manane.
Kwa
Tumsikilize Kiloriti mwenyewe, au sio?
Niliomba sana msamaha, lakini mimi sikujua kuwa hadi upige magoti ndio usamehewe. Umeona, ila kuna msamaha ambao unajua kabisa huyu mtu anaomba msamaha asamehewe. Umeona, lakini mimi sikujua hicho. Akaanza kuniambia nyewe wasanii wa Arusha mna viburi, nyewe wasanii wa Arusha wajeuri, lakini sikuona jeuri yote niliyefanya, kwa sababu toka nikutane naye mimi najipendekeza kuwa naye hadi siku hiyo aniletee hizo mambo. Umeona? Kwa hiyo mimi siwezi kuelewa chochote na haliniambia. Ndio, mimi naweza nikasema kweli kwa sababu nimehadisia, alinitimua saa 8 usiku. Ikabidi niite bajaji. Kuna bro wangu yuko hivi nikamuita. Kuna chali yule wa bajaji aliyekuwa anatubeba muda ule mchana, nikamuita anisogeza hadi Mwenge, bro akanipokea, tukaenda ghetto Gongo la Mboto. Umeona? Lakini Alivyonifukuza nilimwomba sana msamaha, akanifukuza akaniambia kuwa bana we, naomba uondoke na issue zako mimi nitazivunja zote. Kwanza nenda, mimi kama kuna interview yoyote nitakuita. Mimi sikuwa na jinsi, ikabidi niondoke kwa sababu kanifukuza hadi kafunga mlango kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa nakaa naye, nakaa na Harmorapa na yeye nyumba moja. Umeona? Lakini hadi sasa hivi wewe unanifuata. Unajua mimi nimeamua kusema ukweli kwa sababu wewe umenifuata hadi umejua nimefukuzwa kwenye kampuni ya SGS, ina maana ni kitu kilichoongeleka ambacho mimi sijakisema popote. Na mimi P-Funk kunirudisha labda kuniambia njoo fanya vocal, njoo fanya nini, mimi nilikuwa najua sijafukuzwa, ila tumegombana tu yakaisha.
Kama game limekuwa tamu, watoto wadogo wapeni salamu, kwenye tungo laini la kababo gam. We ni bubble gum.
Lakini ilibidi kwamba tumtafute manager Harmorapa hapa, namzungumzia Irene na kumuuliza kwamba je, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea, right Sami?
Sure, of course, Irene Sabuka ambaye ni manager wa Harmorapa na manager pia wa Kiloriti kupitia hiyo Sabuka Entertainment, yeye anasema kwamba sio kweli kwamba kamfukuza usiku wa manane, ila ni kweli kitendo ambacho alikifanya Kiloriti hakupendezwa nacho.
Kiloriti.
Kupitia ENewz tunayo exclusive interview pia kutoka kwake, tumsikilize bwana manager.
Hayo nilijua lazima yaje.
Bwana we.
Yeah, hayo nilijua lazima yaje na nimefurahi sana kwa sababu itakuwa fundisho kwa watu wengine. Hajafukuzwa saa 7 usiku wala saa 8 usiku. Unaelewa? Hayo naweza kusema nisiyaongee sana, yeye aendelee kuyaongea ili apate mtu ambaye atakayemsaidia na kuona tabia zake, kwa sababu mtu kwanza wanatakiwa wajue kwamba mtu mpaka kakuchukua kafanya promo, sawa, umetoka kwenye magazeti, amekupeleka East Africa nini mpaka amue ku break, unajua utapata jibu.
Bwana we, jibu tutapata sio? Vipi kama anaamua kupiga magoti hivi unaweza kumsamehe?
Kwa sababu kwanza sihitaji anipigie magoti. Msamaha sio mpaka upige magoti kwa yeye anavyoendelea kuongea, sawa. Msamaha ni mtu yani anasema kwamba ndiyo kosa lipo, nimekosea basi, lakini sio mtu anayekusaidia umjibu shiti alafu afurahie kisa eti unaona kwamba ni mdada ambaye ukisimama mnalingana bila kujua umuhimu wake kwako pia. Unajua? Yeah, ndio vitu kama hivyo.
Mimi na feel competition, Batman na waficha kwenye mission. Chia mingi question, Batman nimeikaba position. Go na na nine.
Alright, Isha Mashauzi ni mmoja kati ya wasanii wa taarab nchini Tanzania ambao wanafanya vizuri sana, lakini licha ya hivyo Isha bwana, ukimweka sehemu yoyote anakaa, ukimweka kwenye Bongo Flava anakaa, ukimweka kwenye Zuka anakaa, ukimweka kwenye hata Kisingali naamini Isha Mashauzi anakaa.
Sure. Hivyo. Talented, talented.
Yes, lakini kwamba inavyosemekana kwamba kuna ngoma ambayo ameitoa hivi karibuni ambao humo ndani sasa ndio kuna maneno
Unajua kwenye taarab panakuwa na mashairi mengi na mashairi mengi wanakuwa na tafsiri tofauti. Kila mtu anatafsiri mashairi ambavyo yeye anaona sawa.
Kama kwenye hip hop, right?
Kama kwenye hip hop, kama kwenye rap, umeona bana, na issues zingine kaa hizo. This hivi karibuni pamekuwa na story kwamba kuna mashairi ambayo ameimba Isha Mashauzi amemlenga nani? Bi Khadija Kopa ambao ndo malkia mwenyewe wa mipasho.
Malkia.
Umeona bana, vile vichambo vya dunia nzima kwenye muziki wa taarab vinamuhusu sana Khadija Kopa.
Ha, ha, ha.
Well, kupitia ENewz ya EastAfricaTV tumezungumza na Isha Mashauzi, shauzi la dunia nzima, naye kafunguka juu ya hii issue.
Kama namuona.
Labda nikwambie tu kitu kimoja ambacho kipo. Khadija Omar Kopa amefanya kazi na mamangu kwa takriban miaka kibao kibao, na mimi pia nimefanya naye kazi. Kama haikuweza kutokea bifu miaka hiyo, ijalie kutokea kila mtu ana bendi yake. Wewe umeona wapi? Ni watu wanatengeneza labda wao kama wao, lakini kwangu mimi hakuna.
Sema Khadija amefanya kazi na mamako unamaanisha nini?
Kwamba ni sana mamangu. Mamangu alikuwa anafanya kazi tote. Na Khadija alikuwa anafanya kazi tote. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa karibu, si yeye tu, mpaka Mwanamtama Amiri wote na waheshimu kama mama zangu. Kama ninavyomchukulia mamangu, yote anafanya kazi na mamangu. Wa kiume namuita mjomba kina Alistar, wa kike naita mama.
Wameonekana vijana wake sasa hivi wana tungo fulani hivi ambazo zinakuja moja kwa moja kwako. Hili nalo unalizungumziaje?
Kiukweli sijawahi kusikia. Sijawahi kusikia, na hata nikisikia mimi ni mtu I don't care. The only thing I'm care ni kuhusiana na makazi yangu, mambo yangu basi. Lakini waga sijali kwa sababu nikijishuku nitakuja kujishuku, yani mpaka nzi sasa akipita nitakuwa namshuku katumwa. Kwa hiyo mimi waga sina maisha hayo.
Hizi kauli ambazo tunaziongea hapa zinatokana na nini? Kwa nini watu wameona wewe una tatizo na Khadija Kopa?
Mimi sijui. Sijui. Ndio msikia mtu mali yake bwana. Alipi VAT wala kodi. Wewe subiri tuambiwe tulipie kila neno kama watu watakuwa wanasema uongo. Rais Magufuli aamrishe Kila mtu ambaye anaongea awe analilipia neno lake. Kama sio TRA aende VAT, kama sio VAT kwenye ida, yani chochote aunde aone kama watu wataongea vitu ambavyo havina msingi. Kwa ndio hivyo, mdomo mali yake, mtu aongee anavyojisikia.
Sitakuja penda tena ukafanya kila njia mimi niumie.
So leo pia tumedondoka mpaka pande za 254 Kenya, tumekutana na hey, mwanadada fulani hivi anauaga na makeke sana kwenye mitandao ya kijamii, right, especially on Instagram and Snapchat. Hapa namzungumzia Huddah Monroe ambaye kwa sasa hivi kuna kitu fulani hivi ambapo anakiona kwenye mwili wake hakiko sawa, so anachotaka kibadilishe. Inawezekana kimelala, anaweza akipandishe juu.
Kitu lapa nini? Anyway, bana, huyu ni diva wa mitandao kutoka 254, namzungumzia Huda the Boss Chick.
Yep.
Yupo nchini Marekani, Beverly Hills, kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa maziwa yake.
Wa manyonyo
Of course, kupitia hii story ambayo nimeipata kutoka Marekani, inasemekana kwamba kuna ziwa moja la Huda ambalo haliendani sawa na lingine.
na lingine. Ah, hiyo inatokea.
So either yuko huko Beverly Hills, kwenye hospitali inaitwa Beverly Hills Plastic Surgery Hospital ambayo ni maarufu sana kwa ajili ya upasuaji wa mambo kama hayo, kurekebisha maziwa yake au kubadilisha na kuyarekebisha yote au kurekebisha ziwa moja basi.
Yes. Mi nahisi ni lapa kwa anataka alipandishe juu liwe 6 saa 6.
Okay. Liwe kama Timberland hivi. Dr. Eugene Kim na David Kim ndo watahusika kurekebisha kifua cha Huda, ambao mpaka sasa hivi huduma hiyo ameshailipia kutokana na risiti ambayo ameipost via Snapchat na kuonyesha bwana, nimeshalipia hii huduma katika hospitali ya Beverly Hills Plastic Surgery Hospital ili kuweza kupata huduma.
Yes. Yeah. So nasubiri
Lakini hii kitendo hichi cha Huda kinakuja siku chache tu.
baada ya Vera Sidika, hasimu wake huyu kwenye mitandao.
Vera Sidika amesema hivi karibuni kwamba yeye anajutia kufanya upasuaji wa maziwa yake.
Mimi nahisi kwa sababu amefanya labda akawa makubwa sana, sio anamboa this time.
Inategemea na watu ambao anakutana nao kama wanapenda makubwa au madogo. Umeshaelewa? Wewe watu ambao unakutana nao wanapenda size gani?
Mimi nakutana na mtu mmoja, na anapenda alivyo.
Size 5. Barabarani hivi wakati unatembea unakutanaga na mtu mmoja tu. Sio mambo yako. Ofisini wenyewe wako 10. Hii ni ENewz ya EastAfricaTV with your boy Sam.
It's your girl Susie.
Bado tuendelea na ENewz ya EastAfricaTV. Rich Boy leo yupo kwenye ENewz, right?
Rich boy.
Kayumba, Rich Boy of course alizoa mkwanja mrefu sana baada ya of course kushinda yale mashindano ya kutafuta vipaji vya vijana ambao wanajua kutumia sauti zao vizuri, wanaojua kuimba Bongo Star Search, si ndio?
Oh. Do you think bado ana huo mkwanja mpaka unamuita rich boy?
Of course he's a rich boy. Once ukishakamata mkwanja ambao amekamata yeye, hata kama kautumia sana lakini bado upo.
Tatizo unautumiaje?
Mkwanja bado upo.
Umepata na nini kutokana na huo?
He's still a rich boy.
No.
Kayumba is still rich bana. Vipi bana?
No, no, it's not.
Simchukulie poa kwa sababu anaitwa Kayumba.
It's not. No, sijamchukulia poa actually, lakini sidhani kama ule mkwanja bado upo.
Tuko naye kwenye cheche leo, so kwa sababu mimi nimesema is a rich boy, Bisuzi hapa akataa kabisa. Tujue watu wake ambao anaishi nao mtaani wanamchukuliaje homeboy Kayumba. Je, mkwanja bado anao, anaugawagawa zile ofa za hapa kati nini anazitoa toa mtaani kwao na issue zingine kaa hizo. Tunaye leo kwenye cheche nani?
Kayumba Kipepeo.
Enjoy this one.
Jiji la da we, jiji la da mama yangu, Kayumba au macho yangu, nini kimekusibu? Sema mdogo wangu.
Enoki niache mwenzio mpuru mparara, wambie ukiwakuta sina mpya sera, salamu zwafikie ndugu na masera, wambie fika kufika nimefika, ila wajue sijiwezi teja wa kutinga.
Ni mtu wa kuchangia mawazo muda wote, tukikaa naye anapenda sana kutushauri vitu vizuri sana sisi vijana wenzake.
Ukimwelezea shida yako anakutatulia. Kwa hiyo mimi ninachopenda kumhusia kwamba aendelee na hiyo hiyo tabia, atafika mbali sana.
Tangu anakuja mpaka anaanza mambo ya kusherehe sherehe zao hizi mpaka sasa hivi ni mtoto mmoja mzuri sana. Hata nilikuwa na shida naweza kumwambia Kayumba nige 500, akanipa akanisaidia.
Kwa hiyo nakumbuka kuna siku nikamwambia, bwana Kayumba, naomba unisaidie niandike nyimbo. Nikakaa naye hakukataa. Akaniita kwamba hebu kwanza naomba iwe siku fulani, tufanye siku fulani. Kwa hiyo ni kweli hiyo siku ikafika, nikakaa naye na tukaandika nyimbo. Namshukuru Mwenyezi Mungu tukaandika nyimbo, nyimbo ikawa inakubalika, ni nyimbo nzuri.
Asiwe mbali sana na vijana wenzie, akae karibu na vijana wenzie sababu sisi huku mtaani ndo tunajua vitu vingi sana kumhusu yeye.
Awe anajimeki yeye kama yeye, anajimeki pesa anaweka pembeni ili afanye mambo yake mengine ya baadaye. Asitegemee mziki tu moja kwa moja kwamba mziki utampa maisha, sijui mziki utamfanya hivi na hivi, hakuna. Hela atakayopata kwenye show, hela atakayopata kwenye video, yani aweke, tuseme labda aanzishe biashara fulani ambayo inaweza kumuingizia kipato, kwa sababu mziki kama mziki kuna stage yake, unaweza ukafa.
Mwambie maayaya njia nilikosea, mwambie baayaya imenichapa dunia.
Basi asante sana kwa kwambo kwanza ma ENewz ya EastAfricaTV with your boy Sam.
Shigal Suzy, asante sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha mahea mkia mrefu kabisa nyororo huu hapa. Hey, asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Babaga. Wewe pia kama unataka kitu kama hichi hapa nini, nywele zako nini, hata kunyoa wananyoa, hata ndevu wananyoa, hata nywele kama ni ndefu ndefu wananyoa, kila kitu wananyoa.
Yeah. Aha. Aha.
Bana, asante sana kwa Sinza Babaga, ndio sehemu ambayo wao wanapatikana.
Bana,
Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, kote kwa jina moja tu la Timeless TZ.
we out yo zile picha na video kwa ajili ya Hala 5 unatazama muda huu kwenye TV yako. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy. Hey, unajisikiaje? Ni siku nyingine tena tunakutana tena kwenye ENewz EastAfricaTV. Mimi naitwa Suzy. Huyu hapa ameweza kusema hello, anaitwa Will Caster, yuko pande za Manzese, anampa hai mamake mdogo aliyoko pande za Kawe. Anasema kwamba anawapenda sana Hello 5. Huyu hapa mwingine anaitwa Raza Kitambi kutoka Dar es Salaam, anapenda kuwasalimia wote wanaotazama EastAfricaTV. Huyu hapa ameweza kusema shikamoo da Suzy pamoja na Uncle Sam. Hey, hey, marhaba. Amesema nawapenda sana, tunakupenda pia, bila kusahau ENewz ndio kila kitu kwetu Iringa, karibuni sana. Anaitwa Alvin Mkoba, tutakuja baby boy. Wapia unaweza ukatisha kwenye ENewz kwa kutuma tu picha yako au video clip yako ndogo kabisa, ukiwa unasema mwenyewe Hello 5.